Lukamba, karibu sana.
Asante sana.
Uko fresh lakini?
Fresh kabisa.
Kabla ya yote mimi napenda namna ambavyo umeamua sasa hivi kuja na styles za tofauti tofauti kwenye muonekano wako. Natamani kujua who inspired you kuwa na muonekano huu ambao tunauona sasa hivi.
Mimi napenda sana Chris Brown. Chris Brown, pia mimi ni mtu ambaye napenda sana kubadilika badilika. So mtu ambaye napenda yani kukaa kwenye style moja sana. Napenda kuwa tofauti tofauti, yani leo niwe hivi, kesho niwe hivi, kesho nikuwa hivi, yani yeah.
Wanasema mtu kubadilisha muonekano ama kutoka kwenye muonekano ambao mara nyingi amezoeleka kwenda kwenye muonekano mwingine wa tofauti. Nazungumzia hizi blocking colors ambazo umeamua kuzivaa ama shouting colors ambazo most of the time umekuwa ukizivaa. Ili kuchukua muda gani mpaka kuhisi kwamba okay, now I'm comfortable, naweza kutoka nikatembea watu wakanishangaa, it's just okay to me?
Ilichukua muda kidogo sababu mimi unajua ni Muislamu eh. So familia yangu kidogo inakuwa ni watu wa dini dini sana. Sasa nikiwa nikiweka style wafikia ilikuwa nikichonga tu mzee ananiambia unafanya nini huoni uone. Sasa ikaenda time ilifika nilipoanza kufanya kazi pale, nilipoanza kujulikana nikasema sasa nikiwa hata hivi hivi nakuwa kama vile polisi fulani hivi umeona. Nikaona bora nijaribu kuchange kidogo. Nilikuwa na change japokuwa nilikuwa najishtukia, lakini nilipoanza nini automatically nikajikuta tu yani sioni noma wala nini, yani navaa vizuri na piga nywele zangu naweza nikasuka nikafanyaje na nikawa comfortable kabisa.
No. Let's back to you. Watu wengi wanakufahamu Lukamba, lakini natamani leo wape a short story kuhusiana na wewe. Lukamba ni nani? Amezaliwa wapi? Kwao wapi? I think hivi vitu tunavimiss sana kutoka kwako.
Lukamba ni kijana mmoja aliyozaliwa mkoa wa Kigoma, Uvinza. Nimesoma kule mpaka kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Saba nimekuja huku sasa Dar es Salaam, nimekuja kusoma. Babangu mimi anakaa Bunju. Kwa nikaja 2005, 2005 nilikuja huku Dar. So nikawa nimefikia Bunju ndo nimesoma kuanzia form 1 mpaka form 4, nimemalizia huku maeneo huku. Mimi ni Mnyamwezi, babangu ni mtu wa Tabora, lakini mamangu ni Mwesha, ni Mhindi yani. Yeah, ndio maana unaona tunatoka fulani Afrika fulani.
Na ndio maana tambo nyingi nini kwa wachache mjini.
Hawa wachache sana huwezi kuwapata.
Yeah. Tumekuona jina lako limekuwa maarufu zaidi wakati unafanya kazi na Diamond Platnumz. Natamani kujua uphotographer umeanza muda gani? Maana wengi tumeanza kukuonea pale bila kujua umeanza kwa muda gani kwenye photographer.
Photography mimi nimeanza muda baada ya kuwa nafanya filamu. Nilikuwa ni mwigizaji wa filamu. Nilikuwa ni actor mzuri sana.
Kwa hiyo mapicha picha kitambo.
Kitambo bro, yani kitambo sana. So nilikuwa naigiza. Nilifanyaga kazi moja hivi ilikuwa inaitwa Laana ya Msitu. Sasa jamaa aliotueditia na kutushutia, alitueditia vibaya kweli, yani anaona kushuti ovyo ovyo nini, afu akawa na malingo mengi. Sasa ukiwa unaenda kwenye kuedit anakuwa ni mtu fulani ambaye mpaka ufike pale yani at least ununulie na vinywaji fulani hivi, umwekee kiepe fulani. Yani ikawa ni mitambo, nikaona kwani tatizo ni nini yani? Ilikuwa ni mimi siwezi kusoma hii kitu, mimi nikajua. Nikaanza kujifundisha taratibu taratibu, nimeenda chuo, kuna chuo kimoja kiko Posta hivi. So nikaenda nikasoma, nikatoka pale nikahamia kwa kina Traveler, Msafiri pale, yule Msafiri alikuwa wa Kutu Studio pale na Fred Feruz pale, ndo nikasoma tena pale nini, ndo nikaanza pale yani. So nikaanza pale nikapataga kazi Mtitu Game First Quality kipindi hicho zamani.
Those days.
Sasa yule mzee alikuwa anataka kunitoa kwenye Bongo Movie. Akaniambia, bwana, unajua nimetengeneza vijana wengi sana, lakini naona kama nidhamu zao zimekuwa ni tofauti sana, yani wanakuwa hawasikilizi, wafanye nini, walikuwa ni mastaa fulani wengi tu. Sasa akaniambia nataka nikutengeneze wewe uwe star wa tofauti na wale watu walioenda. So tumeendaenda pale, tulikuwa naenda pale, akanisanisha mkataba, ilikuwa nitakiwa nifanye movie fulani hivi inaitwa Mateso. Meenda from nowhere nikaja nikapata nafasi ya kuwa kushuti pale kwa Simba pale. Ndio safari ikaanzia hapo yani.
Okay. Sasa hivi tumeona umesimama mwenyewe na unafanya kazi zako. Natamani kujua gharama zako zikoje kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe, kwa sababu nimewitness kuona show kadhaa ama kazi kadhaa ukiwa unafanya na watu kama vijana wa Kings Music na vitu kama hivyo. Natamani kujua gharama zako zikoje.
Msanii kwa msanii show moja akitaka nimshutie na kurekodi si chini ya kuanzia milioni 3, chini hapo sifanyi.
Really?
Yeah, yani kama nataka yani nichukue kwamba na sana nataka Lukamba nimchukue tuende akanishutie si nini, yani ni milioni 3 kwenda juu. Zaidi ya hapo, chini ya hapo sifanyi.
Kwenye harusi ni milioni 5, 6 na kuendelea. Yeah.
Wakija waje na budget hiyo.
Hiyo bajeti hiyo anakuja tunafanya kazi. Chini ya hapo salamu aleikum.
Tumeona sasa hivi unafanya muziki of course, lakini bado unaendelea kufanya kazi zako za picha. Natamani kujua huwa unajigawa vipi kuhakikisha hizi kazi zote mbili unazifanya kwa ufasaha zaidi.
Photography, videography ni kazi yangu ambayo nafanya sana nikiwa asubuhi mpaka mchana mpaka saa 12, saa 2, saa 3. Mziki huwa na sana sana studio huwa tunakuwaga ni mida fulani ya saa 4, saa 4 usiku mpaka saa 9 hivi, saa 10. Ndio mida hii ambayo si huwaga nafanya mziki. Na so kwamba mziki unafanya kila siku kila siku, kuna siku kuna kwa wiki unaweza mara tatu mara nne fulani, najaribu kujigawa kidogo na vitu vingine visifeli, lakini kwenye swala la production na vijana pia nimeajiri. So tunatoa riski kwa watu wengine kidogo.
Wewe ni bosi wa vijana wangapi?
Almost kama 10 hivi. Kama 10 ni wengi mzee wangu, wengi sana.
Kazi yako ya photographer ambayo ndio imekupa umaarufu zaidi, natamani kujua imekunufaisha na vitu gani ambavyo ukikaa unasema okay, without this nisingekuwa hapa, nisingekuwa na hiki na hiki.
Kwanza kabisa production, umaarufu nao ni hela nao, unaelewa, kwa sababu bila kamera, bila production nisingekuwa leo kama Lukamba. Na vipo ni vingi tu vingine ambavyo tunashindwa kuvitaja. Najua macho ya watu ndugu yangu, usida tupu. Tawana bure unaona, vingi alhamdulillah, siwezi kwa muongo, nashukuru sana, imenisogeza sehemu moja kubwa tu sana.
Kwa unahisi hata kama usingekuwa unafanya muziki ungeamua kukaa nyumbani kwa vitu ambavyo umenufaika navyo kupitia kazi yako ya picture photographer, ungeishi vizuri kabisa.
Ya vizuri, vizuri, vizuri sana. Yaani na mimi muziki sifanyi kwa njaa. Mimi muziki sifanyi njaa kabisa yani. Mimi nafanya muziki kwa kurelax. Ndio maana wewe nipe show yako, sinipe show yako, sina hata pressure na wewe wala nini. So naamini ipo siku yani kuna thamani fulani utanipa tu. So mimi sina, si kwenye sekta ya muziki mimi nafanya, sifanyi kwa ile pressure sana kwamba bwana sasa hapa na relax. Naamini yani kwa kazi yangu na juhudi nazozifanya itafika sehemu wakati maalum kwamba sasa Lukamba anahitajika kila sehemu, everywhere. Yeah.
Wewe hata ukiitwa kwenye show usipoitwa kwako, you don't care.
Yani mimi sijali ndugu yangu kabisa.
Na kwa kauli hiyo nataka kusema kwamba ile mwezi Novemba, December, January umefanya show ngapi?
Mpaka sasa hivi na mbili sijui kama mbili tatu nyingi, lakini sasa kwa sasa hivi nafanya ili nipate experience. Nafanya ili nipate experience. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu nimefanya nyingi na nimeanza kupata experience kujua okay, nikiwa hivi na kwa hivi, nikiwa hivi na kwa hivi. Unajua unapoanza siku zote huwezi kuanza tu unataka maslahi mbele, hapana. Kuna namna fulani lazima wewe mwenyewe kujitengeneza kama mwenyewe. Alafu itafika sehemu sasa na wewe utaweza kuweka sasa kwamba bwana mimi bila hiki, bila hiki, bila hiki, bila hiki, siwezi kufanya, ila tukienda hivi, tukienda hivi tunafanya.
Nataka kusema kwamba budget yako ya mtu kukuhitaji kama photographer ni kubwa zaidi kuliko budget ya mtu ambaye anakuhitaji kwenda kuperform.
Yeah, of course kwa sasa, lakini kwa sasa hivi kwa jinsi bosi inavyochanganya mzee wako kidogo lazima tukae vizuri. Unajua kwa sababu hata muziki wenyewe, muziki ni pia ni una gharama, au sio? Una gharama sana kufanya promotion, kufanya hivi, kufanya mavideo, kusema hivi hapa yenyewe nikitoka naenda kumalizia video, umeona, naenda kushoot video. So yani kuna gharama fulani ambazo na sisi wenyewe pia tunaingia. So ukiona vitu vinaenda tu, usifikiri vinaenda tu vinaenda, lakini kuna na sisi tunaumia. So kama tunaumia hatuwezi kusema kwamba muziki sasa imekuwa kama ni bana nikimtaka tu Lukamba bwana aje tu aje tu.
Sababu anatafuta
Hapana, hiyo ishapita tayari. Sasa hivi ni business, sasa hivi ni biashara. Unanitaka nakuja na vijana wangu 100 tunaua.
unataka kusema kwamba ulishai kukataa show kwa sababu mtu alikuita kwa ajili ya kufuata experience.
Na nyingi tu, inategemea sasa. Kwa sababu unajua kwenye show unaangalia sasa hii show kwamba inaniingizia kitu gani?
Yeah.
Umeona mfano mtu uitwe kwenye fiesta unakataaje? Huwezi kukataa kwa sababu unajua kabisa hii inakubrand, umeelewa? Kwa sababu unaona hii inani brand mimi, kwa lazima ufanye. Lakini kuna unaona kabisa hiki show fulani tu uchwala uchwala, unaona hapana, kwa kweli hebu tafadhali bwana.
Kumekuwa na kasumba ya watu ambao wakitoka kwenye ofisi ambazo walikuwa wanafanyia kazi basi kutokuwa na maelewano mazuri na mabosi wao. Natamani kujua hii kwako wewe umekaaje?
Mimi labda watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Mimi sio mtu ambaye sikumbuki fadhila ya mtu. No matter what, mimi mtu hata kama nifanyia mangapi, lakini as long as tu aliwahi kunifanyia mema, Mi huwa natanguliza sana mema kuliko mabaya. Na unajua kufana kama makasiriko, unakuta makasiriko, unakuta mtu mwenyewe anaweza kawa hana makasiriko, lakini wale watu wa pembeni ambao wamekaa, si unajua kila mtu anataka kuna namna ile kwamba nimuonyeshe boss labda mimi namna gani vipi, aone kama vile yani, si unajua zile. Na unaweza kukuta na makasiriko watu wengine, lakini yeye mwenyewe akawa na makasiriko, lakini inakuwa sio picha nzuri kwa sababu watu wanakuwa na tabia ya uchonganishi, unajua kuchonganisha watu, kugombana gombana. Sasa hata kama mkishagombana kuna faida gani? Hata kusema kwamba wewe ukae uanze kutoa ya huyu atoe ya huyu, at the end of time yani kuna kitu gani ambacho uta benefit? Hakuna chochote.
Lukamba, watu wengi wamekujua kutokana na kazi ambazo ulikuwa unafanya na bosi wako wa zamani Diamond Platnumz, lakini sasa hivi hufanyi naye tena kazi. Watu wamekuwa na wasiwasi kwamba huenda kikakutokea kama kilichowahi kumtokea a photographer before you, namzungumzia Kifesi, akapotea kwenye ramani. Hii kwako imekaje? Hauiogopi?
Mzee wangu mimi sipotei. Yaani watasubiri sana yani. Yaani mimi sipotei leo wala kesho. Yaani wanataka dunia fil akhira, yani sipotei duniani wala mbinguni. Yaani nipo, yani nipo sana. Na mtu ambaye anafikiria kwamba mimi nitapotea, yani atapotea yeye. Mimi nipo, yani mimi napotea kwa kipi yani? Yaani mimi niko engo zote. Mimi mwigizaji, mimi mwanamuziki, mimi photographer. Kwanza mimi photographer yani ni yule sio kama nimeondoka kwenye photographer labda nimechuja. Yani nimeondoka yani kwenye kii yangu ile ile, yani kama nimefunga mlango nimetulia, natulizana, naambia vijana tulieni. Siku nitakaamua naamua sasa nakuja kuchukua ufunguo wangu nafungua naendelea vile kama kawa. Yani siwezi kupotea. Unajua kupotea ni mtu kutaka. Yani ukitaka, yani ukishataka mwenyewe na ukichukua kwamba mimi kweli napotea. Sasa unapoteaje? Kwa kama mimi hata muziki ukiangalia muziki sana. Wewe unaona mimi muziki nasapotiwa na nani? Sisapotiwi na mtu yeyote yani. Yaani ni kawaida tu yani mashabiki wanaonyesha wanasupport sana, asilimia nyingi ni mashabiki. Lakini mastaa wengi unaona kuna star gani hapa anashoboka shoboka nani? Hamna. Unaona mimi nafanya mimi mwenyewe na mashabiki kwa naenda na mimi naamini kwenye nguvu yangu na naamini kwenye mapenzi ya mashabiki zangu. Hata kama ni wachache wale hao hao wachache tunaenda na tunafika. Yaani mentality ukishaiweka kwamba mimi napotea, unapotea kweli, una content, ujishughulishi, ufanye lolote, utapotea ndio wewe.
Unadhani kwa nini wasanii hawakusupport kwenye muziki wako?
Jealousy. Unaona mtu anakuja speed kama kimbunga, unafikiri
Mtu ana njaa fulani hivi
kwa sababu ilivyo, unajua mastaa kibongo wanauoga sana.
Yeah.
Wanahisi kwamba leo tukimsupport Lukamba akienda akifika atatutambia. Ndio tumekuwa na mentality hiyo Tanzania. Yaani ndio kweli upo.
Lakini huo ndio ukweli ambao upo, lakini
Yaani watu wengi support inakuwa ni kama ile sasa, bwana hao tukimsupport bwana watatutambia huyo dogo mwenyewe, yani anavyoona. Unajua zile wanaga shukrani hamna, usifanye hivyo.
hawanaga shukurani ya.
Support kila mtu, una support. Muziki ili wa Tanzania, muziki wa Tanzania ukue, hauhitaji kukua kwa watu wa matabaka wachache tu. Yaani kama mastaa wa muziki wa labda ni wanne wako kwenye top, basi ndio hao hao, hapana. Angalia Nigeria bro, Nigeria kuna mastaa wengi wa muziki, umeelewa? Nchi tofauti tofauti, angalia Marekani, mastaa wengi wa muziki wanafanya muziki. Tuache chuki ile kwamba bwana support man, support wewe ukija, unajua bwana kabisa huyu si Lukawise anakuja bwana, tumsupport naye afike sehemu fulani. Unakuta mtu bana, unakuja eti unakuta mtu ana kazi ya kuja kukusifia inbox. Hatari mwanangu Lukawise, ngoma ni noma, ngoma ni kali kali, wapi support wewe, unge kali vipi yani? Show love yani kweli, kama kweli wewe una show love kweli, show love man. Alafu ile unakuta mtu, mimi sasa hivi mwanangu bro, mimi sitaki mtu mnafiki mnafiki. Yaani kama unaona ngoma ni kali wewe kausha tu. Wala usije ukaniambia mimi wakati usupport. Support ndio unijue kweli mwanangu wewe una love. So unakuja inbox ngoma ni hatari. Noma. Noma nini? Support ndio tujue kama support umekubali ngoma ni kali. Unakuta mtu mwanao tu, mwanao fresh DJ baridi anakuja tu kuambia ni hatari Lukawise. Piga sasa show love, piga clip unaona bwana kweli mwanangu Lukawise na kusupport. Hiyo ndio tunahitaji urafiki wa hivyo au ndugu wa familia hivyo. So unakuwa msapotiana kinafiki nafiki tu huku inbox huku kwingine unajikana kama umechubua, hamna vitu vya hivyo yani.
Tumekuona nyuma huko ukiwa unasafiri sehemu tofauti tofauti na bosi wako wa zamani, umesafiri sana, umeenda nchi nyingi bro, yaani kama meza yako imejaa sana miuli, na sasa hivi umeiacha hiyo fursa iende. Kwa nini?
Nafikiri kila kitu kina mwanzo na mwisho, na fursa ambayo nimeanza fursa pia ya kuanza kujitafutia na kujua uchungu wa safari ukoje.
Yeah. Tumia lako.
Sometimes unajua kwenye maisha kupata experience mpya nayo ni better zaidi sometimes.
Alafu mimi sio mshamba kusafiri sana, mimi nishasafiri sana, kwa hiyo imefika time na mimi nifanye vitu vyangu, niweke pesa. Hata nikisafiri sasa nasafiri sasa mimi kwa hela yangu mimi kama mimi napenda kujifunza. Mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza vitu vipya yani. Kila siku challenge mpya mpya nini. Mimi sio mtu ambaye naogopa challenge bro. Mimi siogopi challenge hata kidogo yani. Yaani hata ukinikuta nimepanda daladala, yani fresh tu baridi napanda na najikausha vizuri.
Na maisha yanaendelea.
Na yeye anaendelea, yani sina stress na maisha kabisa.
Watu ambao wanafanya field yako, maphotographer wenzio huko nje, walikuwa wanaitamani sana nafasi yako, lakini vuva ukatoka kule ukafanya vitu vingine. Na natamani kujua kwa mtu ambaye alikuwa anatamani ile fursa, wewe kwa nini uliacha hiyo fursa ya kufanya kazi na mtu mkubwa? Ni ndoto ya maphotographer wengi kuwa na msanii ambaye watakuwa wanazunguka naye, lakini kufanya kazi na msanii namba 1 East Africa ni jambo kubwa zaidi. Lakini wewe kwako ukaliona let me put aside nifanye vitu vyangu vingine.
Unajua wakati nafanya kazi ya photography na msanii wa photographer wengi, watu wengi walikuwa wanaona kama mimi labda na faidi sana, labda na enjoy sana, wakaona kama mimi nafanya luxury sana.
Yeah.
Wakawa hawakuwa wanajua ugumu wa kazi niliyokuwa naipitia mimi. Umeona, mimi nilikuwa nafanya kazi sana, nilikuwa naumiza sana kichwa sana yani. So asilimia nyingi wakahisi kama ile kazi ni rahisi, kila mtu anaweza akaifanya, umeelewa? So ilifika time nikaona kama unaona ni rahisi, basi jaribuni na nyie muone kama ni rahisi kihivi mnavyojua, kwa sababu unajua sisi ni wachonga njia, umeelewa eh? Ukiangalia Kifesi alichonga njia kwenye maphotographer wapiga picha. Ukiangalia mimi nilichonga njia kwenye videography, kutafuta look tofauti na vile ilikuwa imezoeleka. Ndio maana hata ukiangalia sasa hivi wasanii wengi sasa hivi unaona maphotographer wao, mavideographer wao, miondoko yake unaona kabisa huu ni Lukamba huyu. Umeelewa? So tulijitahidi sana kuitengeneza ile njia ile. So ile kutengeneza njia ni kugumu sana bro. Umeelewa? Sasa watu wengi wanakuwa wanaona kama simple tu, rahisi rahisi. So nilifika time nikaona hebu niachie na fursa watu wengine nao wajaribu kuvaa, kubeba ule mzigo ambao nilikuwa nimeubeba mimi, alafu watanipa majibu.
Okay. Nje kulikuwa na maneno mengi sana, kila mtu aliongea la kwake, Lukamba akatimuliwa na vitu kama vile, wengine wakasema maslahi yalikuwa madogo, na kama tunavyojua kama maslahi madogo, sisi tuko na uhakika zaidi kama wewe ungeweza kukaa chini na bosi wako kwenye meza moja mkakubaliana kwamba bwana niongezee kiasi fulani, asingeweza kuchomoa. Unataka kusema nini juu ya hizi stories zote ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Cha kwanza labda niwaambie kitu kimoja. Watanzania ni wa baadhi, na sio Watanzania, ni baadhi ya watu ambao wamezunguka wenye chuki zao binafsi, ambao huwa wanapenda kuona mtu akiwa yani yeye anafedheheka, anakosa kitu, yani yupo tu anakosa heshima kwenye jamii, yani akose mtu yoyote wa kumthamini, umeelewa? Ndio wao wanaotengeneza story kwamba Lukamba alifukuzwa. Mimi bro, mimi sijafukuzwa. Labda niwaambie kitu kimoja, sijawahi kufukuzwa Wasafi hata siku hata moja. Hata leo nikisema leo bana narudi, narudi. So umeelewa? Ilifika time mimi nikaona bana, acha niendelee na mambo yangu mengine, na sio kwamba Diamond alishindwa kunilipa mimi hela, hapana. Umeelewa? Ana uwezo wa kunilipa, lakini mimi mwenyewe binafsi ilifika time nikasema stop it, thank you, wanifanye mambo yangu mengine. So unaelewa? Yeah.
Una mpango wa kurudi Wasafi
Alafu now acha ni focus na mambo yangu.
au mapema sana?
Acha ni focus kwanza na mambo yangu kidogo kidogo ya.
Yeah. Tuachane na huko, tuje kwenye stories za Malavidave. Vipi, una miss ex wako sasa?
Hapana.
Story zinasema ya kwamba ulikuwa ukiishi kwa ex wako kwa muda mrefu kidogo, umenielewa? Na uliishi kwake kwa miaka mingapi?
Nikiishi kwake, tukiishi kwetu. Yaani unajua watu wengi wanachukulia kwamba jamaa alikuwa Mario. Hebu ngoja nikuulize kitu kimoja, labda before wewe ulikuwa unajua yeye anaishi wapi?
Mimi tena.
Na ndio nauliza wewe na Watanzania, before mlikuwa mnajua yeye alikuwa anaishi wapi? Alikuwa aonyesha mazingira yake anaishi wapi.
Yeah.
So baada ya kuwa na mimi alionyesha tunaishi wapi, alright. Yeah, kwa so kwamba ni kwake, yani tulikuwa tunaishi kwetu, tulikuwa tunaishi kwetu hivyo. Yeah.
Kwa haukuwa ukiishi kwake.
So kwake tunaishi kwetu kwa sababu sisi tulikutana tukapendana, Tuka decide bwana tuishi, kwa sababu watu wakasema naishi kwake, mimi nilikuwa naishi kwake, mimi nilikuwa na familia bro, mimi nilikuwa na mke, nilikuwa na mtoto, nilikuwa na maisha yangu naendeleza kama kawaida. Sasa unaniambiaje mimi nilikuwa naishi kwake? Mimi nilikuwa na familia na nalipa kodi, nafanyaje, mtoto nasomesha, nafanya kila kitu.
Na maisha yanaendelea.
Yanaendelea.
Yes. Unadhani kuna faida na hasara zipi za kuishi kwa mwanamke?
Inategemea kama wewe unayekuwa unaishi pale, labda unakuwa unaishi unajua sometimes mapenzi, unajua mapenzi yanateka sana hisia kubwa sana ambayo inaweza kufanya wewe ukashindwa kufocus kwenye vitu vyako. Mfano labda let's say unakuta labda mwanamke wako labda alikuwa tayari ana vijiko, ana nini, ana kila hivi, ana TV, anafanya nini. Wewe unaweza kujikuta unashindwa una wewe kuweka nguvu yako labda kwenye sehemu ile, ukaamua kufanya baadhi vitu vingine kwamba na bana wewe utafanya hiki, mimi nitafanya hiki, kwa kuamini kwamba wewe na yeye ni kitu hiki kimoja. Sasa inapotokea mfarakano, unaweza kuja kila mtu sasa, ila wewe unakuwa kila mtu unajua sisi wanaume huwezi kusema eti kwamba hiki kijiko anachukua hiki kijiko na anachukua hiki, unaona, na huwa sisi una tabia fulani ya kuzila, unaondoka zako.
Ndugu yangu, vipi unamisi shemeji yetu wa zamani Cecy na huwa mna chat?
Hapana, sijai kuchat naye na wala sijai kummiss. Yeah.
Mbona macho yako yanaonyesha kama vile unammiss?
No bro, mimi nimevaa miwani, unanionaje man? Amna, ni ndugu yangu amebaki kama familia tu, amebaki kama familia, watu fulani ambao tuliishi vizuri, tulisaidiana, tulifanya nini, so imebaki hivyo tu yani.
Mara kadhaa tumeona mkiwa mnaonana sehemu za starehe, mara kadhaa tumeona picha zako na za kwake mkiwa sehemu tofauti. Vipi waga mnachekiana au ya vipi tunatoka? Mnakutana, mnasalimiana au hata salamu pia hamna?
Hapana, hatujai kukutana. Tulikutana siku moja nafikiri kwa Kidimbwi. Na Kidimbwi mimi nilikuwa nimekaa hivi na kina Simba, yeye alikuwa amekaa na marafiki zake. Hawa wana enjoy, wanakuwa wana enjoy, sisi tuna enjoy huku. Ilikuwa hivyo kwa sababu unajua sasa hivi kila mtu anaishi kivyake vyake, so huwezi kukutana labda yeye na mahusiano yake mengine na mimi na mahusiano yangu mengine. So unaweza ukawa naye tena ukamfanya mtu mwingine labda mahusiano yake bwana wake labda akafa na pressure, unajua namna gani akaona hey, umerudi tena, hivyo kwa una respect, una ikitokea kuongea tutaongea, isipotokea cool.
Kuna taarifa zinasema kwamba kuna time ex wako aliungana na baadhi ya maadui zako wakawa kitu kimoja. Kwako ili kuchukua na hizi taarifa zina ukweli wowote?
Kweli sometimes inatokea. Unajua mtu mkiwa mmekwazana, kwa hiyo mtu anakuwa anamwaja anafanya kitu labda kutaka kumkomesha mwenzie, kumkomesha, kumbe anakuwa anajidhalilisha. Unaona, watu wanakuja wale wanakuja tena wanamrudisha maneno na msema vibaya, kitu ambacho mimi sipendi, unajua. Alafu unajua mtu kama ulikuwa umeshaishi naye kwa mazuri, ifike time kama unampenda yule binti unataka kuwa naye, kuwa naye for love, usiwe naye tu alafu ukaanza kumtoa kasoro sijui hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Umeona, kama unampenda unafanyeje? Na wewe labda wewe ndio source ya kumtoa kwenye mahusiano yake, basi kuwa naye. Sasa tena umemtoa kwenye mahusiano yake tena, alafu tena wewe bado tena unaonekana tena kama vile unamtelekeza tena, inakuwa so issue. Have respect bro, yeah.
Kwamba unataka kusema kwamba kuna baadhi ya maadui zako tayari washaruka nayo.
Vibaya mno. Alikuwa sasa tulia utoke. Vibaya mno, vibaya mno. Kama ngoma ya Kizalamu kaka, kila mtu tu, tu, tu. Yeah, but that's life sometimes, yeah.
Kila mtu anaendelea kuwa na maisha yake. Kuna hii kasumba ya baadhi ya wasanii wamesadikika sana kuwa wanapiga sana ndele na imekuwa ni jambo lao la kawaida sana kulifanya. Wewe umeingia kwenye sanaa unafanya muziki vipi na wewe tayari ushaanza kupiga mandele hapa na pale?
Ndele kwenye mziki my friend, ndele unapiga sometimes unapiga ndele za dua nini. Unajua sisi tunapiga ndele za dua. Kuna ndele mbili, kuna ndele za dua na kuna ndele kama za Dulla Makabila za uchawi, unaelewa? Unajua Dula yeye iko wazi. Dula pale tunaona, unajua watoto wa Singeli wakina Meja Kunta, watoto wabaya. Unaona, watu unajua mziki ni chokuja kujifunza, una husda sana. Yani kila mtu apendi kumuona mwenzie anafika sehemu fulani. Yani unakuta sasa zile husda zikizidi, mtu anaona tutauana. Babu Nini mwingine ustazi wapi mnakaa chini kaanga sana mayai, umeona watu wanafanya wanafanya.
Na wewe kwako vipi? Unafanya sana au unafanya kawaida?
Mimi napigaga dua tu. Mimi visomo tu, ni mtu wa visomo, napiga dua zangu, mimi ni Muislamu na napiga. Unajua dua, unajua watu wanashindwa kuelewa. Yaani dua sio mbaya. Yaani kufanya dua kwa ajili ya vitu vyako. Bro, kuna watu wana nani wanakunja mzee, unaelewa? Sasa lazima uombe Mungu kidogo at least hata nafsi ikunjuke kidogo, yani unakuta mtu amekaza na nafsi balaa, umeelewa? So lazima uombe Mwenyezi Mungu. Mungu ameshasema omba nawe naye atakupa. So ni vitu vya kawaida tu. Lakini sasa Watanzania wengi walivyo wanapiga ndele, ila ukiwauliza unapiga ndele, ndele, anajifanya kama ajui, lakini kiukweli asilimia ya wasanii 90% ni wanapiga ndele. Yaani wanapiga mzee wangu, yani so wakatae wakubali ni washirikina. Na wengine tunaonaga tu machimbo wanapitaga vizuri tu, unakuta tulia we bunda naye katoka unaingia.
Hatari sana.
Tunaonanaga, tunajua waganga si ndio waganga wetu si ndio wale wale. Ukitoka tu pale na alitoka fulani hapa. Asante nakubali mzee.
Huyo mbona kaenda hivi na mimi nakuja hapo, unajua sehemu ina uhakika.
Mzee wangu wewe ukitaka ushahidi mimi naweza nikakupa. Na wasanii wakubwa tu.
Niambie.
Sipendi tu kwa
Ushahidi unao kwenye simu au una wapi?
si nikuonyesha au kausha.
Yes, mafotografa wamekuwa wakilia sana. Na hili bwana ni moja kati ya jambo ambalo baadhi ya mafotografa walinicheck DM wakasema akija Lukamba mwambie hili. Wasanii wamekuwa na kawaida ya kuchukua mafotografa na kwenda kufanya nao kazi, lakini end of the day wamekuwa hawalipi. Umeelewa? Na hii imekuwa ni tuhuma kwa baadhi ya wasanii wengi sana kutolipa vizuri mafotografa ama kutowalipa kabisa. Unawaambia nini hawa wasanii?
Unajua wasanii ifike pahala waheshimu sana hii career, umeelewa eh? Nazungumza sasa hapa sio kama msanii, nazungumza kama photographer mkubwa Tanzania.
Baba yao.
Baba yao, umeelewa? Wanachukulia hii fani kama vile ni ya rahisi sana. Fani ni ngumu, hii ni taaluma ngumu sana. Pa kwanza mpaka kuijua tu wenyewe umeshapoteza almost karibia miaka 6 7 8 huko. Umeelewa eh? Umepoteza. Wana tabia fulani ya kutaka kukufanya kama wao wanakubrandi. Bro, umbrandi mtu. Umeelewa eh? Umbrandi mtu, mlipe mtu hela yake. Photographer amekuja, mlipe vizuri. Wewe unataka uonekane vizuri, alafu unakuwa baili. Unategemea vitu vitaenda sawa. Viwezi kwenda sawa. Umeelewa? Hakuna muda wa kusema eti una brand photography eti kwamba sasa unajua dogo na kubrand sio hivi na hivi na kutengenezea mazingira nitakutag nini? Umeelewa? Wewe ukitaka kunitag nitag, usipotag nitag, lakini nilipe langu vizuri. Na lazima mtambue kwamba bila maphotographer au mavideographer, yani wewe msanii ni kazi bure, kwa sababu yani ule ukubwa wako au yule ndo anakutengeneza, umeelewa?
Yule ndo
Wanaojua thamani ya maphotographer, mavideographer huwa wanawalipa maphotographer wao vizuri sana, unaelewa? Kwa sababu photographer ana mchango, yani kama wewe ni msanii kwenye muziki wako, ana 50% kwenye ile mia yako wewe, ana 50 na una 50. Yani 50 yako wewe unayofanya muziki na yeye ana 50 ambayo anakuchangia pale. Umeelewa? Sababu utataka kwenda kufanya labda show labda Kenya, umejaza kweli yani. Sasa hauna photographer, hauna videographer. Nani anajua Tanzania kama wewe ulijaza Kenya? Hamna mtu anajua. Na ukiwa na photography, ile clip atakayetengeneza atakuja pale utaposti wewe. Ile ni biashara tena. Watu kama mtu mwingine alikuwa ni Mburundi, anaona huyu jamaa kama aliweza kujaza Kenya, anaweza akajaza huku pia. Mbona ana mashabiki wengi sana, unaelewa? Ile ni biashara. So lazima waelewe kwamba huyu ni photographer, videographer ni mmoja kati ya biashara yangu mimi. Yani so unaelewa, ukishatambua iko kitu utamlipa vizuri, utamweka mazingira mazuri, kwa sababu ni mtu ambaye anakufanya wewe uonekane sehemu kubwa. Yeah.
Natamani kujua top 3 yako ya wasanii ambao wanalipa vizuri sana maphotographer, kwa sababu maphotographer wengi najua wanawasiliana nao. Natamani kujua wewe maphotographer ambao walikucheka walisema bwana msanii fulani analipa vizuri, top 3 yako.
Wa kwanza ni Diamond. Wa pili nisikia Alikiba. Watatu watatu hapo. To be honest, vipengele vya wasanii wengi sana hawalipi vizuri bro. Yani to be honest, hawalipi vizuri, wanawadharau sana maphotographer. Ndio maana mimi ukiniona mimi ni mtu mmoja ambaye nilibadilisha taswira nikaonyesha oya wasanii, si tunaweza kufanya hata mnavyofanya nyie.
Na kama nyie mnaona ni rahisi tunavyofanya sisi, acheni mnavyofanya nyie, fanyeni tunavyofanya sisi, afu muone kama mtaweza. Bro, mimi nimeimba. Yaani mimi nimeweza kuimba. Nimefika pale, nimegusa, nimewagusa ni vizuri sana. Sasa kama wao wanahisi ni rahisi, na wenyewe waache career yao, wafanye career yetu waone ni rahisi. Umeelewa? Ndio watajua kama hao maphotographer ni watu wenye talent na watu hatari sana. So respect hii career yetu. Respect sana. Hapa nazungumza kama photographer, videographer, sijazungumza kama msanii.
Unaamini una maadui kwenye maisha yako na unaamini una vita kwenye maisha yako? Nauliza hivyo kwa sababu siku kadhaa nyuma tumekuona ukiwa mahakamani na tulitamani kujua kulikuwa na issue gani kule.
Vita ipo. Vita ipo sababu unajua kasumba ya watu wengi wanakuwa wanaona hawajui sisi tumetoka wapi. Umeelewa eh? Bro, mimi ni mtoto wa kimaskini, nimehangaika sana mpaka kufika hapa nilipofika. Si familia zetu sio za matajiri. Unaelewa? Na wengi tumefika hapa sio kwa kubebwa. Yaani tumefika hapa kwa nguvu zetu na jitihada zetu sisi wenyewe. Tumenyeka sana mpaka tumefika hapa. So watu sio wakachukulia kwamba vitu tunavyovifanya ni rahisi rahisi sana. Umeelewa? Na ikija hiyo swala ya mahakama, kuna baadhi ilitokea misunderstanding baina mimi na jamaa moja hivi. Kidogo sitaki kuizungumzia sana kwa sababu bado hiyo issue iko mahakamani na bado tunatakiwa tuende tu solve out hivyo vitu. Sasa ni kweli ya, lakini ni vitu ambavyo vimekaa, lakini unaona kabisa ni kama mtu anatumwa fulani, jaribu kama kutaka kumkomesha fulani. Unajua enyewe mtu anashinikizwa sana, unakuta yani from nowhere tunaona kabisa hii ni chuki. Unaelewa ni chuki, labda dogo unamwona yani movement nini, labda watu zinawakera, unaelewa kitu fulani. Labda niseme tu kitu kimoja, alichokipanga Mungu hawezi kukipangua, hivyo tu yani.
Watapambana lakini hawatashinda.
Yani hivyo tu, yani hapangui mtu. Na I will never stop.
Kila mtu ana matamanio yake, ana ndoto zake. Natamani kujua kwa upande wako, matamanio yako ya kuitwa kwenye stage ya Fiesta ilikuwaje?
Kiukweli I'm so excited, na inshallah endapo itafika hatua watasema bwana kwamba sasa Luka Wisenjo happen kihappen hapa, ni mimi nakuja faster sana kwa sababu Fiesta ni show ambayo imeanza muda mrefu, imebrand wasanii wengi sana tunawajua kubwa hapa. Yani Fiesta ni brand, unajua eh? Yani sio kwamba eti msanii anaweza katokea msanii akasema mimi ni brand kuliko tamasha la Fiesta, uongo, unaelewa eh? So Fiesta ni brand kubwa. So kwa sisi ambao tunakuja new generation tunatamani pia na sisi tuwepo, tuonekane, tuzidi kukuza majina yetu. So yeah, ikitokea chance, anytime boss, I'm here.
It's your boy.
Yeah man.
We all know umetoka kufanya kazi Wasafi, tunalijua hilo na liko wazi kabisa. Vipi, kuja kufikiria siku moja kuja kufanya kazi mjengoni na ukipiga simu, oya Lukamba, kuna issue hapa, njoo ufanye, are you ready?
Bro, mimi ni mfanya biashara na Clouds ni brand kubwa, ofisi kubwa. Ikitokea tukikubaliana pesa bwana kwamba bwana issue ni hela, tumekubaliana nafanya. Sasa namuogopa nani ndugu yangu? Mimi nafanya, mimi niko mwenyewe kama mwenyewe, nafanya najimanage mimi mwenyewe kama mwenyewe. Haya ni maisha yangu mimi. So hofu yako ndo umaskini wako. So ikitokea dili tumekaa mezani, mzee utanisikia niko nimetulia pale Clouds FM, nimetulia mzee, nakula hela babu. Si hela, issue ni hela. Sasa hivi ni hela mzee wangu, ni hela.
Hiyo inabaki kuwa na wasiwasi na watu wengine, ila kwako inakuwa fresh kinoma noma.
Ndugu yangu, basi watu wanasema mchawi ni hapa kinywani, uende kinywani. Sasa wewe hata sasa kusema unamfurahisha mtu alafu una lolote, sasa maana yake nini? Vijana wengi wajifunze. Angalia, ukiona fursa, ukiona hela wanalipa vizuri, unaweza kufanya, fanya bro, pambana. Yani maisha yako wewe, sio maisha ya mtu. Huyo mtu anayekutana anabana ananisema mimi, ukuta yuko ana kazi zake Mbwinde kule, au sio? Yuko Mwanza huko, si wapi, si Morogoro, hanijui bro, hajai kunioa, hajai kuni, hata nikisema nipate shida nikimfuata, hanisaidii, haifanye chochote. Afu angalia maisha yako, angalia fursa yako, fanya kazi. Ukipata kazi amekuja. So mtu yeyote anakuja anaona kabisa amefika dau, tunafanya. Sio kwamba eti ndio eti mtu achukulie eti no, msanii hawezi kufanya vitu vingine. Ah, cheni roho mbaya. Msanii na mimi ni msanii lakini nime, au sio? Napiga vitu vingi. Nakaa bwana, tumekubaliana, tunakaa chini meza, nafanya vizuri tu. Kwanza ninyi sasa hivi nataka nihamie hata kwenye fanya utangazaji. Wanaona, oh, dogo.
Kila kitu anafanya yeye.
Wanaweza, Wakutafuta nyumbani kwako wakuue tu ghafla ni. Amezidi.
Kila kitu anafanya, imekuwa maji.
Ndio hivyo mzee wangu.
Umekuwa wakati poa sana mimi nawe kuweza kupiga story. Una chochote kile cha kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi?
Nawashukuru sana mashabiki zangu ambao wale mlikuwa mnani hate mwanzoni na pia leo mmekuwa mashabiki wangu, mmeanza kuniona mmeslim. Ulianza taratibu, kama dogo hatari sana, lakini nawashukuru sana na napenda sana, na pia nawashukuru mashabiki zangu ambao mlikuwa na mimi tangu enzi za maboya mpaka enzi hapa nilipofika kwenye Boss. Nawashukuru sana, napenda sana. So go stream Boss, inapatikana kwenye all digital platform. So unaweza ukaenda kwa stream nini ma YouTube kule nini Lukamba Official nini Instagram Lukamba Official, everywhere Lukamba Official. Hivyo tunaombeni mnisupport kijana wenu nakuja. Support yenu na mimi ili nisumbue sasa mwezi wa sita ukifika hapa kidogo mpaka wa sita sita wangapi hivi? Wasanii wale nao washakuwa ni wazee sasa, tuna muda wetu sasa na sisi.
Kwani t-shirt lako limeandikwaje hapo mbele?
Aha, nimevaa tu mzee wangu, nimechukua tu cha cha nikaona. So unajua mtu wa kutungua. Nimesahau na.
Basi siku nyingine hakikisha unasoma t-shirt kabla ya kuivaa.